This is BMTV online channel.
Okay. Nasema kweli tuliingia saa 8 ya usiku na ndio maana hata kuzungumza wote tunashinda tujapumua juu na hoteli ambayo tulikuwa tunatumainia tulibadili tena asubuhi, kwa hiyo hatujapumzika vizuri. Na kwa hiyo kwa jumla nafikiri tunaendelea vizuri. Nashukuru kuona Mungu anatujalia tuko salama. Tunajipanga vizuri, tunajua kama tunakuja kukutana na mbingwa kama kawaida ambaye ni mbingwa uwanjani na pia alianza mazoezi mbele yetu. Si kidogo ndo tulikuwa na wiki inayokwisha ndo tulikuwa tulianza mazoezi na hii. Lakini najua kama ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi ya kikombe na ndio maana walitia pale wakatuita, nijua wanajua kama ni mechi inachezewa na timu mbili. Kwa hiyo nafikiri wana chance yao na sisi tuna chance yetu, basi tusubiri ya kesho.
Swali kwa kocha.
Alafu kila siku nikizungumza hivyo mnaniambia nakata tamaa. Sijaelewa kwa nini.
Maongezi yako.
Hapana.
Acheni mwalimu basi ajibu.
Hamna. Ni kusema hali gisi ipo. Ukisema hii ni nyumba maana yake ni nyumba. Ukisema ni microphone ni microphone. Hali gisi ipo, lakini tunasema kama hujakata tamaa. Ndio maana nazungumza nasema wana ni wabingwa. Ile anaenda kukumbana na mtu inabidi ujue pia ukubwa wake na msifu kwa kweli kama mtu mkubwa. Ni lazima ukubali kwa. Lakini nasema ndio maana tuna 50-50 ya chance. Ile ni kikombe kiko pale na kinawania timu mbili. Kwa hiyo sisi tuna chance yetu na wao wana yao.
Mwalimu, ukiangalia mechi tatu za hivi karibuni ambazo mmecheza na Simba mmefungwa. Kesho mnaenda kukutana katika mechi muhimu ambayo ni mechi ambayo itaamua nani anaondoka na kombe. Unadhani kuna chochote ambacho mnaweza mkafanya kwa siku ya kesho, kwa sababu mechi zote hizi tatu za hivi karibuni mmepoteza?
Hatujapoteza mechi zote tatu, tumekosoa, tulipoteza mbili na tukadraw moja nyumbani. Kwa hiyo nafikiri tumepoteza mechi mbili.
Tudanganya
Unajua mechi ya kikombe kila wakati inakuwa ni 50-50.
inaleta usida hapa.
Hakuna mtu anasema mimi nakwenda mechi moja ni kama inasema knockout eti nakwenda kushinda ile mechi. Haiwezekani. Ni kama kile kyote kinawezekana. Na sisi tuna part ya kucheza kwenye hiyo mechi. Na ndio maana nasema mnatuona tunakuja. Tungekuwa tunajua kama tunyo chance basi tungekubali tunabaki tunapanda tukikombe. Lakini tunakuja kucheza juu tunajua kama na sisi tuna uwezo wa kukichukua.
Felicia.
Kocha, unaenda kwenye mchezo huu unamkosa mchezaji ambaye alikuwa ana mabao mengi katika timu yako, Lusajo. Hii nao pia inaweza labda ikapunguza morali ya mchezo wa kesho kupata ushindi.
Kwa sasa hakuna excuse ambayo inaweza kuja nayo hapa mbele yenu kama kumkosa. Tayari tumemshamkosa. Yashakwenda ni top scorer wetu ambaye tulikuwa naitoka daraja la kwanza na sisi tunakuwa ni kitu ambacho kikufurahisha, hata si wenyewe kitufurahisha, lakini ndio hali inabidi. Sio muda wa excuse. Kesho ni mechi, lazima tujipange na wale wetu tuko nao juu, wale ndio watatufanyia ligi na ndio watatusaidia kuwakilisha Confederation Cup. Kwa hiyo wenye wapo watacheza tu.
Yes, labda kocha, tunaona katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC kuna baadhi ya wachezaji walikosekana hususan kwa Bigirimana Blaise. Labda hali yake iko vipi, lakini pia pamoja na maingizo mapya ya wachezaji ambao wameingia katika kikosi cha Namungo iko vipi mpaka hivi sasa?
Bigirimana Blaise kidogo anaendelea vizuri, alichelewa kuja lakini alianza juzi akajiunga na wengine, na nafikiri kwenye hiyo mechi atakuwa. Wengine kuingizaji wao nafikiri mmeona ile mechi ya Azam ndio kidogo na ni timu ambayo tunaona wengi tulisajili wengi, inabidi tuanze tafuta muungano. Ndio walishaanza hiyo mechi ya Azam, tulikuwa na bahati tulipata hiyo mechi ya kirafiki mbili, tulipata hiyo Azam ambayo tulipoteza na mechi ya KMC ambayo pia tulidraw. Nafikiri hizo mechi mbili zinatutosha.
Maswali mawili ya mwisho. Charles.
Mwalimu, mmekuwa mna rekodi nzuri katika hasa hususan safu ya ulinzi katika mechi ambazo mmecheza siku za hivi karibuni. Mechi tano za mwisho rasmi mmeruhusu goli 11. Nyavu zenu mmeruhusu goli 11. Nadhani weakness itawaathiri kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini kingine tumeona silaha kubwa ya Namungo ni kucheza kitimu, lakini Simba na advantage individualize, mchezaji mmoja mmoja wako vizuri. Labda mmejipanga vipi kukabiliana nao katika mchezo wa kesho?
Hiyo nasema tuliruhusu goli nyingi ni kweli, ila ilikuwa kwenye ligi. Alafu ligi ilikuwa tulikuwa na uchovu nyingi. Ilikuwa ni mechi ambayo zilikuwa zinafuatana kila siku tatu. Kule kwa tunapokaa ni mbali, safari yenyewe tukianza Ruangwa kwenda kucheza sehemu nyingine inakuwa ni mbali. Wakati ligi inakwenda kuisha bali ilikuwa inabidi kutafuta gisi ya kumanage kikosi. Kwa hiyo ndio maana tuliruhusu wakati mwingine uchovu, tulikuwa tunapanga Pia na kuwakumbusha kama hizo mechi za nyuma huwa tulikuwa na majeraha mengi sana, tulikuwa na injury nyingi sana, wachezaji wengi walikuwa hawapo. Hiyo mechi ya kesho ni kweli Simba ina ubora kwa wachezaji hivi, ndio ni kweli. Huenda na sisi ndio tunaweza sema kama itakuwa weakness yetu juu kwa sasa juu wengi ni wapya, ndio tunatafuta muunganiko. Kitu ambaye Simba ndio advantages nafikiri Simba itakuwa nayo. Kwa ajili kikosi kwa kibadili sana. Kile kikosi kinaanza alibaki nacho. Huwa aliongeza wengine, alitoa wale ambao baadhi walikuwa wacheze. Kwa hiyo akaongeza wengine. Na ndio maana huenda panakuwa hii mechi na kama ni weakness tutakuwa nayo, lakini kwenye finali kama hiyo wakati nyingine moyo unakuwa wa muhimu sana kuzidi hata quality ya uwanjani. Ikiwa kama tutakuwa na moyo moja, nafikiri kuna kitu kizuri tunaweza fanya. Na ikiwa kama tutakuwa nayo basi tutakubali kujifunza na kujipanga namna nyingine. Lakini kesho mje mjue kama tunakuja kujipana kwa uwezo wetu na tutakuwa na
Swali la mwisho. Nataka mtu ambaye hajauliza kabisa.
Coach, kwa unavyozungumza hasa kuzungumzia eneo zima la muunganiko wa timu kama umekuwa unahitaja sana kwamba ni moja kati ya tatizo. Ulinukuliwa ukilalamika kwamba kuna wachezaji wengi sana ambao walisajiliwa ambapo wewe ulikuwa hujui. Hilo lina ukweli kwa kiasi gani?
Naomba tuzungumze maswali kuhusiana na mchezo wa kesho. Hilo nimelikataa, kwa hiyo nitampa nafasi huyu bwana ulize swali lako.
Kwa jinsi ulivyozungumza, unataka kuniambia umeeleza madhaifu mengi sana ya Namungo. Sasa unataka kusema kwamba kwa kauli yako kesho hiyo mechi mnakuja kupoteza?
hapana, sio sasa. Alafu nilishajibu nasema kama kesho tutakuja kucheza, kuna wengine unaniuliza unanirudisha tena. Labda wengine aulize.
Sasa tumalizie na
Asante. Kwanza coach, mimi siamini kama umekata tamaa, naamini kuwa ni uchovu na safari.
Sijakata tamaa dada, sijakata kabisa.
Ndio maana nikasemaje, siamini kama umekata tamaa, naamini kwamba upo kwenye morali, ila ni uchovu tu wa safari. Hilo la kwanza. Lakini naelekea kwenye swali langu kwamba kuelekea mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii dhidi yenu ya Namungo na Simba. Mnawafahamu sana vizuri mabingwa hawa, kwa maana yake ni mara nyingi sana mmekutana nao na mnafahamu udhaifu wao uko wapi. Kwa siku ya kesho, mwalimu, tutarajie ni mbinu gani ambazo tutaweza kuingia nazo?
Hicho itakuwa simple. Mechi ya kesho lazima upatike mshindi ule ambaye atashinda. Na mechi ya kesho lazima kikombe kiende kwa umoja. Kwa kweli tutatumia mbinu zote zenye maana zenye zinaweza kutuwezesha tushinde. Hatukuja kuziwia, hakuna point tunakuja kupanda hapo. Ni lazima kesho upate mshindani mmoja. Na huyo mshindani na sisi tumo ndani. Ndio tunasema sisi tutajipana kwa uwezo wetu kadiri tunavyopanda, lakini hatukuja kutembea, sisi tunakuja kunani. Ingalau kama tunasema kama tulizungumzia madhaifu ni yale yapo, ukweli haukataliwi, ukweli kama upo nimesema. Lakini ndio maana nilizungumza wakati nyingine kwenye mechi sio paka quality tu hiyo tu. Wakati nyingine ni wewe kujipana tu kusema najipanga mwivi kitu fulani, acha nijipange juu dakika 90. Ni mechi moja tu, hakuna kingine. Kwa hiyo tutakuja kujipanga kwa mali na uwezo wetu wote. Asante.
kocha, nikushukuru, tumpishe captain.
Asante.
This is BMTV online channel.